Welcome to Weekend Prime. I'm Robinson Okenya and Pretty Janet is on sign language. Now, let's start with that breaking story from Mombasa, where three people are missing after a boat capsized at the Tudor Water Sports. 19 people have so far been rescued and rushed to hospital for treatment. The incident occurred on day 2 of the ongoing East Africa Ocean Festival competition that kicked off yesterday. At the Tudor Water Sports, families are in distress as they flock to the scene seeking information about their missing loved ones. The boat was carrying 22 participants when it capsized this evening. Rescue operations are still ongoing.
Hapa mida ya saa 12 naweza kupigiwa simu kuambiwa kuna boti imeanguka. Hapa kulikuwa na tamasha inaendelea inaitwa Ocean Festival. So katika wale washindanaji kuna boti moja imeweza kuanguka, lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika haya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka kama kuna wengine wamebaki hapa.
By the time tukiambiwa sisi kama disaster coordinator tuka coordinate and twashukuru because the Kenya Navy, Kenya Coast Guard, Mombasa County, we have volunteers wengine ambazo wametokezea tunafanya na wao. Tukaingia hapa na kuna divers ambao wako kwa hapa Chuda Water Sports wenyewe, tukajaribu kuokoa wale watu ambao wako pale. So hiyo boti ni zile za mashindano ambao mwazijua, inaitwa Dragon, na tumeweza kuokoa watu 19 vizuri.
Boti ka capsize. Ku capsize, I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja akanishika, one of us alinishika, nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba, mwingine anaitisha, mimi in particular wakati amekuja nawaonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle hawezi piga maji, then dereva wake anapiga bot, anatanisha kichwa ya bot, ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale.
Mtoto aliyekufa ni mtoto wa dadangu, ni mtoto mmoja kwa peke yake, anataka experience ya kuogelea hana. Kwa nini amekuja huku kuogelea? Kwa nini wakuweka watu wana experience waogelee?
Now, President William Ruto has revealed that it was through his